Huu ni Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Na tukianza kukufahamisha yale ambayo tumekuandalia siku ya leo katika Mshikemshike Viwanjani, kiungo wa zamani wa Taifa Stars na Yanga Sports Club Abdi Kassim amezungumzia ongezeko la wachezaji wa kigeni katika ligi kuu ya NBC na ligi kuu ya Zanzibar.
Ni upande mmoja ni nzuri kuwa na wachezaji wa kigeni, upande mmoja yani ni semi 50-50, upande mwingine kidogo inatuumiza kutokana tunakosa wachezaji waliokuwa bora katika timu ya taifa yetu, kwa sababu hawana fursa na nafasi kubwa ambayo ya kuonesha viwango vyao, kwa sababu hususan ukiangalia mara nyingi timu ambazo tunazotegemea Tanzania ambazo kuonesha yani kupata vipaji wachezaji ambao wenye uwezo kutoka timu ya taifa ni timu ambazo tatu au nne, ambayo Simba, Azam, pengine Mtibwa atokezea na Young Africa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati pia wa kufikiria zaidi, wa kufikiria zaidi sawa. Professional wanaongeza ile motivation, ile hamasa na kuleta ile challenge kwa wachezaji wetu ni sawa, lakini sasa upande mwingine pia unakuta tunakosa wachezaji kupata nafasi na wao tukaonekana kwa viwango vyao, sio? Kwa hiyo pia kidogo hiyo inaleta kidogo mushkil, lakini kimpira is okay, ni kitu jambo ambalo ni maisha, kila mtu anahitaji kwenda professional na wao wamekuja professional kutokana na mtu uwezo wake kafika, na sisi tunakwenda professional. Kwa hiyo ni mambo ya mpira, mzunguko. Mpira ni mzunguko. Kwa hiyo sina haja kusema kuna kikwazo au ni kitu ambacho kibaya.
Naye mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Madaraka Selemani maarufu Kiminyio amewakingia kifua wachezaji wa kigeni akiamini kuwa uwepo wao kwa wingi katika ligi ya Tanzania unaongeza ushindani kwa wachezaji wazawa na kuwaimarisha zaidi katika viwango vyao na hata kuelekea kuipata timu bora ya taifa.
Wachezaji lazima wapambane, wagombanie namba. Yaani tunaona timu kama Yanga kuna wachezaji wanakuja kutoka nje, lakini ukimwangalia Dickson Job yupo anacheza, Baka yupo anacheza. Ukiangalia Yanga watafuti leo masenta back wakati yuko Dickson Job na yuko Baka. Kwa hiyo ukiangalia nafikiri wakija wanaongeza upinzani zaidi kwa wachezaji wetu wa ndani. Timu ya taifa kama watagombania namba kwenye vilabu wakiwa wanacheza, timu yetu ya taifa itakuwa inapanda. Lakini kama wagombanii namba, wapati nafasi ya kucheza kwenye vilabu vyetu, timu yetu ya taifa itashuka. Lakini kikubwa ninachowasihi, lazima wagombanie namba, wacheze. Kama Baka na Dickson Job wanagombania namba, wanapata nafasi wanacheza, na wao kwenye timu ya taifa vile vile wanapata nafasi wanacheza. Kwa hiyo hao wengine lazima wagombanie namba kwenye vilabu wacheze. Watafute nafasi, tusiwakatae wageni. Wakija ndio wanaleta upinzani zaidi kwa wazao. Wazao lazima wagombanie namba, wakionekana wazuri watacheza kwenye vilabu vao kama Baka na nani wanavyocheza Yanga. Baka na Dickson Job kwenye timu za kwenye Yanga wanacheza, hao ndio masenta beki siku zote. Na ukiangalia na Mwamnyeto naye anakuwepo pale anacheza. Kwa hiyo mimi sioni wanaweza kuja wakakaa pembeni vile vile hata wageni. Kwa hiyo tusiwaogope kuja, wacha waje basi na wachezaji wetu wa ndani wagombanie namba.
Mara baada ya kuwatazama wachezaji hawa wa zamani, tuwageukie sasa mashabiki kulifahamu kwamba kwa upande wao wana lipi la kuzungumza. Kwa upande wa wadau na mashabiki wa soka wamekuwa na maoni tofauti juu ya idadi ya wachezaji wa kigeni kwa timu za ligi kuu ya NBC, baadhi wakiamini inawapa changamoto wazawa, huku wengine wakisema wingi wa wageni katika ligi unadhoofisha timu yetu ya taifa.
Sio tu labda kwa wachezaji mapro, pia hata walimu pia uwepo wao, kwa maana wao huwa hawaangalii talent ambayo ndani. Tukiangalia kuna baadhi ya mataifa mara nyingi sana wazawa huwa wanapewa nafasi kubwa sana kutokana na aina ya viwango vinavyokuwa vinafanana. Ukienda baadhi ya mataifa utakuta mchezaji labda chukulia mchezaji fulani labda fullback na huyu fullback, eza viwango vikiwa vinafanana, mara nyingi anapewa nafasi kubwa sana mzawa kwa sababu ya viwango vyao na talenti yao ni moja. Kwa maana bora tumpe huyu mzawa kwa sababu tunazalisha mtu wa ndani ambaye anaweza kutusaidia kwenye timu ya taifa yetu au kwenye taifa letu. Tunapokuwa tunampa nafuta, kuna wachezaji wa mapro na wazawa viwango vinafanana, lakini tunampa pro nafasi kwa sababu yeye ni pro, lakini hatujui kama tunazalisha mchezaji ambaye kwenye taifa la kigeni ambaye yeye ndo anakuwa na faida zaidi kwao. Na tukiangalia hivyo hivyo, tunapowapa nafasi wale ndo wanaitwa katika timu zao za taifa kupitia sisi ambao tupo. Wachezaji wetu wa ndani tunawanyima nafasi kwa sababu tunawaona eti huyu anakaa Mbagala, huyu anakaa si Chamazi, huyu anakaa wapi, ila huyu anatoka taifa fulani taifa fulani, lakini tunasahau kwamba tunawazalisha wao. Kwa hiyo hili kwangu mimi mtazamo, tunaanzia na walimu na wachezaji pia. Walimu wazawa, ina maana wanatusaidia sana kuangalia talenti ya wachezaji wao wa ndani. Watakapokuwa wanaona kwamba Huyu na huyu talent yao ni moja, bora tumpe nafasi kuu ni mzawa, kwa sababu atatusaidia katika soka letu la timu yetu ya taifa.
Wale wageni wanapokuja, asilimia kubwa ya timu zetu huwa zinapenda kuwapa kipaumbele kwamba wao wacheze, kwa sababu wanatumia gharama nyingi katika kuwalipa na kufanya nini. Lakini kiuhalisia kwa maandalizi ya timu ya taifa, kwa maana hapo sasa tunakuwa tumeidogodesha, kwa maana wale wachezaji wetu ambao unajikuta kwamba vipaji vyao havipishani sana na wale wageni, lakini sasa hatuangalii kwamba ule mpishano wa vile vipaji kwa kuwa vinawiana, lakini sisi tunalenga moja kwa moja kuwapa wageni nafasi. Sasa matokeo yake tunapoanza kuijenga ile timu ya taifa ya kwetu, moja kwa moja wanakwenda kuita majina ya wachezaji ambao wanakuwa katika tunasema hawako kwenye ule utayari wa kupata zile mechi za match fitness, yani tunasema wanakuwa hawana. Maana leo unasema kwamba huku beki unaenda kukutana na Inonga anacheza timu yao ya Kongo. Huku kwetu ukija kuangalia sentafu ni nani, unaweza ukakuta kwenye upande mwingine sentafu huku kwetu anakaa beki kwa ajili ya Inonga, anatumia ile nafasi kwenye ile timu. Sasa matokeo yake tunajikuta kwamba mpaka sasa hivi ukija kuangalia kwenye kizazi cha kina Samatta kinakwenda kupotea, lakini hatuna striker ambaye tunasema kwamba akiondoka Samatta ni nani anayekuja kuwa mbadala. Tutawalazimisha kina Mzinze, sio akina nani, japokuwa wanapata zile nafasi, lakini akiwekwa Mayele pale unamkuta Mzinze yuko chini ya Mayele. Kwa hiyo moja kwa moja kwa upande huo tunasema kwamba hawa wachezaji wa kigeni wanadogodeza kwa timu yetu ya taifa. Ila sasa kwa upande mwingine tunasema kwamba kwa ligi wanaendelea kuipaisha ligi yetu, kwa sababu mpaka sasa hivi unakuta wachezaji labda magharibi, kusini wanakisikia kwamba bwana, mimi natakiwa kwenda timu za East Africa especially Tanzania, wanasema kwamba bwana, ngoja tuende huko kwanza kimasilahi na vile vile tunaenda kuonekana. Kama sasa hivi tunasema kwamba wakina Djigui Diarra, huwezi amini, kaenda kumkalisha kipa namba 1 kwenye timu yao kwa kuonekana kwamba anacheza Yanga na timu yao bahati nzuri ilifika kombe la shirikisho. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja Djigui ameshaonekana na kuonekana kwamba hata kama ingelikuwa umri unaruhusu kutakiwa kwa timu za nje zaidi, ana uwezo wa kusonga mbele. Lakini niuliza hapa Manula au mimi huwa nampenda sana kipa wa Simba yule nani Salim. Lakini leo Salim anakuwa nyuma ya mchezaji fulani, na maana moja kwa moja kwenye nafasi kama ya timu ya taifa unakuwa tayari ushamnyima ile kuonekana kwake au kuuzwa kwenda mbele zaidi.
Timu ya taifa ili iweze kukua ni lazima tutengeneze misingi sahihi ya mpira. Sawa, sisi tunaangalia tu timu inavyocheza, lakini ukweli, je, tumefanya maandalizi? Kwa sababu leo hivi kuna baadhi ya wenzetu, chukulie labda Uganda, mimi namwangalia Aucho. Aucho anacheza timu ya taifa ya Uganda ni muda mrefu, na wakati anacheza timu ya taifa ya Uganda kuna nyakati zinakuwa ngumu. Aucho kashaenda kucheza South Africa akawa achezi, anakaa benchi, lakini ikiitwa timu ya taifa ya Uganda yupo. Ina maana wao kama federation ya Uganda wana wachezaji wao, hawa ndio wachezaji wa timu ya taifa. Kikubwa ni kuwafuatilia. Sio kwamba mchezaji hapati nafasi kwenye timu yake maana yake yule hafai. Anawezekana hapati nafasi kwa sababu mtu anocheza naye kwenye ile nafasi ana ubora mkubwa, lakini wao wanajua ni sehemu ya mchezaji wetu. Kwa hiyo unakuta sasa, haya tunamchukua Okwi, alikuwepo hapa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Sentongo, alikuwa anafanya balaa kubwa sana Uganda, lakini hapa Simba alifika, alikuwa anakaa benchi. Lakini cha kushangaza, akiitwa timu ya taifa anaitwa na anakuja anatufunga sisi wenyewe, zidi ya wale ambao wapo walikuwa wanashindwa kumpa nafasi. Kwa hiyo sasa ni issue ya utaratibu. Leo hivi timu ya taifa ya Tanzania huwezi kuitaja timu ya taifa leo na mwezi ujao ikawa hiyo moja.
Ni mashabiki wa soka hawa wakitoa maoni yao kuhusiana na idadi ya wachezaji wanaosakata kabumbu katika ligi kuu ya NBC, wachezaji wa kigeni. Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na kocha Charles Boniface Mkwasa ameipongeza bodi ya ligi nchini TPLB kwa kupanga vyema ratiba ya ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika 2023-2024.
Ni kwamba ratiba imekuwa japo imekuwa imebanana kidogo, lakini imekuwa haina viporo vingi, licha ya kwamba timu nyingi zilikuwa na commitment ya mashindano ya kimataifa. Ukiangalia zaidi namna ambavyo imekwenda, okay, imesimamiwa vizuri. Nadhani bodi ya ligi na TFF wamejipanga vizuri kuweza katika safu hii. Naamini kabisa pengine msimu ujao utakuwa bora zaidi kuliko msimu uliofanyika. Na pia Azam pia niwapongeze kwa jitihada ambazo wamezifanya kuweza kuonyesha vizuri, kuwa wazi kabisa katika matukio yote, na hasa kipindi pia cha kuelekeza wananchi cha Cha wanaita nini ile ya kipenga, kinasaidia pia watu kuangalia kuona makosa yanayofanyika. Lakini kwa ujumla ni kwamba ligi imekuwa bora, imekuwa nzuri na changamoto bado zipo za baadhi ya viwanja. Ukiangalia sana ligi, labda viwanja vitatu tu ndio vinakuwa viko standard, lakini vingine vyote vinakuwa vipo tu, nyasi sizo zile ambazo zinatakiwa ziwepo. Lakini ni marekebisho tu ambayo yanatakiwa yafanyike, na labda nitoe rai kwa serikali kwamba pengine wanaweza wakasaidia kama kuweka miundombinu iliyokuwa sahihi, namna ya kuwafikisha watu kwenye viwanja, namna ya kuwaondoa baada ya mechi, kutengeneza miundombinu yenyewe kwa maana ya viwanja. Umeona? Basi pale nadhani katika miaka mingine mitatu mijayo kama tutakuwa tumeboresha vitu vingi, nadhani tutakuwa katika hatua nyingine zaidi. Na pia Azam chukua nafasi hii kuwapongeza kwa ajili ambavyo wanavyofanya promotion ya michezo hii.
Katika hatua nyingine, Mkwasa ametoa maoni ya nini kinatakiwa kufanyika kiufundi kwa wachezaji wanaosakata kabumbu katika kipindi hiki cha mapumziko.
Kawaida labda nianze kuzungumzia na mambo ya kiufundi kwamba kipindi ambacho wachezaji wamemaliza ligi wanatakiwa waende likizo, na katika kipindi cha likizo wachezaji hawatakiwi kukaa dormant tu, kukaa majumbani, wanatakiwa watafute game nyingine ambazo zitawapa ile fitness kidogo, japo sio katika ile competitive, watakuwa katika kuweka miili sawa. Na ni kipindi ambacho viongozi wanatakiwa wakae na kama wana kochi wao wafanye tathmini ya mechi iliyopita, msimu uliopita, kuangalia sehemu gani za kuziba nafasi, then kukaa na mwalimu au wao wenyewe kama viongozi watengeneze namna ambavyo wanaweza kuboresha timu kuja katika ushindani, kwa sababu msimu uliopita utakuwa ni tofauti ya msimu unayokuja. Kwa hiyo wao ndio kwa upande wa vilabu ndio vinatakiwa vifanye hivyo, lakini pia kwa bodi ya ligi nadhani bado kuboresha tu ratiba, na wakiangalia kwamba pengine Tanzania geographically ni kubwa, barabara wakati mwingine maeneo mengine sio nzuri, usafiri na kwa changamoto, waangalie namna kuziweka vizuri ratiba zile ili timu zisipate usongo zaidi. Kwa hiyo ni mambo machache ya kuyaboresha zaidi, lakini so far wanasema so good.
Vilabu mbalimbali vinavyoshiriki katika ligi kuu ya NBC vimekuwa na uwezo wa kusajili wachezaji wenye uwezo na sifa za kusakata kabumbu. Charles Boniface Mkwasa anasema msuli wa vilabu nchini kufanya maboresho katika vikosi vyao ni kutokana na udhamini wa Azam Media Limited.
Azam TV nao of course wanastahili pongezi kwa sababu licha ya kuonyesha live kwenye nani, lakini pia wameweka mzigo, kwa hiyo timu zina compete kupata chochote, kwa sababu timu ikipata chochote ndio inaweza kasaidia kutafuta good players wenye quality players wakawa wanasaidia kupata pale, na pia vilabu vitakuwa vinajiendesha pia kiuchumi, na kwenye mpira uchumi ndio unatakiwa. Yani unapokuwa na uwezo mzuri wa kifedha na obvious na mipango yako itakuwa na vizuri. Unapokuwa huna kitu basi utakuwa pechi ya lolo, wanasema mtaani kwetu huko, yani huna kitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viangaliwe zaidi. Kwa upande wa management, kukaa na kuangalia kutafuta sponsorship nyingine besides za Azam, watafute kama wanaweza kupata kwenye maeneo mengine, makampuni mengine kuwekeza pale kwenye vilabu, na pia waangalie namna ya kufanya registration, kwa sababu this is the only time ambayo wao wanatakiwa kutengeneza timu iliyokuwa bora, na wasisajili timu tu kienyeji, wanatakiwa watengeneze timu kwa maana ya kwamba wanakwenda with the positioning wise. Yani kwa mfano unaweza mkajikuta mnataka wachezaji wote kina Mkwasa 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 wote ma striker watatu, lakini mwisho wa siku atakuwa anatumika striker mmoja, wawili wanabaki huko. Kwa hiyo atakapokuwa amekuja wale wawili tena level yao itakuwa sio kama ile ya mwanzo. Kwa kikubwa ni kwamba lazima waangalie nao pia katika kuangalia. Of course Azam wanastahili pongezi, wameonyesha karibu ni michezo yote, na kitu kidogo ambacho pia kilinivutia namna walivyomaliza zile mechi za mwisho kabisa, for the first time imekuwa hakuna utata, na ndio maana hata ligi imekwisha, huwezi kuta watu wanalaumu.
Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea miongoni mwa yale tutakayoyaangazia ni pamoja na maua yaliyomwagwa na rais wa TFF Wallace Karia katika mkoa wa Tabora.
Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Wallace Karia amemtembelea mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ofisini kwake na kufanya mazungumzo juu ya maendeleo ya soka katika mkoa huo na nchi kwa ujumla. Katika mazungumzo hayo, Karia ametoa pongezi kwa mashabiki wa soka mkoani Tabora kwa kuujaza uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pamoja na kueleza matarajio yake katika kuendeleza uwanja huo. Kwa upande wa mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amesema wawakilishi wa mkoa huo katika ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho CRDB Bank, timu ya Tabora United itafanya vema katika msimu ujao wa 2024-2025 na kumaliza nafasi 5 za juu katika msimamo wa ligi.
Pia sisi kama shirikisho tuwapongeze watu wa Tabora kwa takwimu tulizonazo kule, ni mojawapo ya viwanja ambavyo vinaingiza watazamaji wengi ukiondoa mechi ya Simba na Yanga. Lakini hili pia lilikuwepo toka timu iko championship, walikuwa wanaingia. Hilo jambo ni kubwa sana, na ukanda huu tuangalie jinsi gani ya huu uwanja wa hapa kwa capacity, uwanja ukiwa uko vizuri, ina maana ndio uwanja ambao una mkubwa baada ya uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo uwanja takiwa tuangalie kwa jicho la pili, na ujio wa standard gauge train itakayokuwepo hapa, ina maana ni rahisi sisi hata mashindano mbalimbali ya kimataifa kuweza kuyafanyia hapa Tabora. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kama ule uwanja utakuwa katika hali nzuri. Sisi tutaendelea kushauriana na uongozi wenu jinsi gani ya kuhakikisha ule uwanja. Kuna mpango wa serikali, lakini pia tunaweza tukaenda spidi zaidi kabla hata mpango wa serikali wa kuboresha viwanja vya zamani.
Naamini tutavuka salama na tutaenda salama, lakini cha kuahidi kikubwa kuliko yote, kuanzia sasa, kama tutaenda salama na tutaenda vizuri msimu huu wa ligi kuu, kiukweli lazima tutatoa message kubwa. Timu hizi kubwa ambazo zitakuja Tabora hapa lazima zije zikiwa zimejipanga vizuri sana, vinginevyo tutaziadhiri. Hatutaangalia huyu ni Simba, huyu ni Yanga, huyu ni Azam. Sisi tumejipanga kucheza mpira, kuonyesha Watanzania kwamba mkiamua kujipanga mkawa na nidhamu ya mpira tutafanya vizuri. Lakini na wewe pia katika mazungumzo umetuambia kwa takwimu mlizonazo, wananchi wa mkoa wa Tabora au kwa Tabora kwa ujumla wanaofuatilia na watazamaji wazuri sana, kama sio wa kwanza basi kitaifa ni wa pili, ukiondoa mechi kubwa za Simba na Yanga. Zingine hizi kama Tabora sio wa kwanza basi tunaweza tukawa wa pili. Hilo tunashukuru sana wananchi wa mkoa wa Tabora, waendelee kutunga mkono, waendelee kuunga timu zao mkono, vyovyote vipaji tunavyoibua basi waendelee kuviunga mkono.
Baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba na Yanga wameendelea kujinasibu kwa timu zao kuendelea kufanya vema katika usajili wa wachezaji kuelekea msimu ujao wa 2024-2025. Kasisi Costa ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Shinyanga.
Wakati zoezi la usajili likiendelea katika vilabu mbalimbali hapa nchini, mashabiki wa Simba na Yanga na wao wameendelea kujinasibu kwa kusema kwamba msimu ujao utakuwa ni msimu mgumu kwa kuwa vikosi vyote vinaendelea na usajili bora ili kuhakikisha kwamba vinaendelea kubaki katika nafasi za juu za msimu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Nimezungumza na baadhi ya mashabiki katika uwanja huu wa CCM Kambarage hapa mkoani Shinyanga ambao wametoa hisia zao.
Yanga walisha kupitia hiki kipindi, na usajili tunaofanya sasa hivi sio tena usajili wa kelele kelele, kwa sababu usajili wa kelele kelele huu ulishatupoteza sana kwenye ramani. Sisi tunaenda sasa hivi kimya kimya, tunaangalia wachezaji wetu. Scouting tunayoifanya sasa hivi ni nzuri mno. Tunachukua wachezaji walau basi kama atakuwa ameenda sana kiumri awe na miaka 27, 28. Hao wenye miaka 30, 31 tulishatoka huko.
Ninachopenda kusema ni kwamba Yanga bingwa ni kauli ambayo iko wazi. Wenzetu wanatengeneza timu, sisi tunaimarisha. Na binafsi sisi kwa sasa hatufikirii sana NBC kwa sababu tunaamini tumeshaiteka. Tunachofikiria sisi ni kuweza kuchallenge, kama sio kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, basi angalau tuvunje ile rekodi tulioishia mwaka huu tulionyonywa na Mamelodi.
Tarehe kama ya leo nakwambia hivi, kuna mtu atakuja kukimbia uwanjani kwa usajili huu ambao tumeufanya na tunaenda kuufanya.
Wajua mifumo, ukiangalia kwa miaka 4 ambayo Simba alitawala soka letu, Yanga ilikuwa na akili, ilikosa hela. Hiyo ndo sababu ya msingi. Kwa hiyo Yanga walikuwa wakichekecha akili, Simba anatumia hela, anachukua kina Chama, anachukua kina Pasco Wawa. Yaani kikosi kizima cha Yanga, cha Simba kilikuwa kinasajiliwa na watu wa Yanga. Baada ya Yanga kupata hela, ongeza na akili zao, Sasa hivi Simba bye bye. Kwa mimi nilitamani hata hapa tungepambanishwa labda na mashabiki wa Azam wa Mamelodi, pengine kidogo huu mjadala ungeleta tija. Ukija kwenye vikosi vyetu tayari Simba washatangaza walioachana nao. Ukiangalia walioachana nao na waliowabakiza mle ndani hakuna tofauti, isipokuwa tu ni zile kelele za kimaslahi, labda huyu ana bei ndogo ndo akabaki nao. Sisi tumeacha wale ambao walikaa sana benchi msimu uliopita.
Kutoka hapa katika dimba la CCM Kambarage, manispaa ya Shinyanga, Kasisi Costa, Azam Sports.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini na balozi wa bidhaa za SSB Twaha Kiduku amesema anatarajia kuona ushindani mkubwa katika usiku wa Dar Boxing Derby Juni 29 viwanja vya Posta Kijitonyama, Dar es Salaam, kutokana na ubora walionao mabondia wanaotarajia kupanda ulingoni usiku huo. Katika siku hiyo Nasibu Ramadhani atazichapa na Juma Choki katika pambano kuu, wakati katika mapambano mengine Tony Rashid atapanda ulingoni kuonyeshana umwamba na Oscar Rashid. Tuangazie taarifa ifuatayo tuliotumiwa na Teresia Mwanga kutoka Morogoro.
Napenda kumpongeza promoter Selemani Semunyu. So, ushaona bwana, kwa hiyo kiukweli ni promoter ambaye katika tasnia hii ya boxing wanajua sana kupangilia fight. Ushaona bwana, hususani katika hii Dar Boxing Derby nimeziangalia buti zake ni matata sana, kama tukija kwenye main card ambayo atacheza Tony Rashidi na Nasibu Ramadhani. Kiukweli ni fight moja ni kubwa na ni nzuri na yenye mvuto. Ni mabondia ambao wote wana akili ya ngumi na wana skills zote. Kwa mimi naamini mchezo utakuwa ni mzuri sana baina yao, kati ya Tony Rashid nani huyo Nasibu Ramadhani na Juma Choki. Na tukija pia katika upande wa Tony Rashid na Oscar Richard, pia ni bonge la fight. Sababu bwana, ukizungumzia Tony Rashid ni bondia mzuri, pia ana akili ya ngumi. Na pia ukimzungumzia Oscar Richard, na pia ni kijana ambaye machachari anakuja vizuri, ana akili ya ngumi pia ana nguvu. Kwa hiyo yote itakuwa ni fight nzuri. Kikubwa tu fight zote na zingine zitazokuwepo, mabondia waheshimiane. Kuna fight ambayo ya kike ipo kati ya Nasra, ushaona bwana, Nasra na Najma Isike. Ushaona bwana. Kwa hiyo na hii fight nao katika fight ya wanawake ambayo mimi pia nataka kukaa kuiangalia vizuri ni fight hii pia, kwa sababu kwanza wametafutana muda mrefu, fight karibia hata 4 zinaweza kufika kama 5. Wakutanishwa Nasra na Najma, lakini zote zinaenda kulia kushoto kulia kushoto. Kwa hatimaye mwisho wa siku inaonekana sasa wakinaenda kuumana.
Shirikisho la riadha nchini RT kwa kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa BMT kwa pamoja wametoa mafunzo kwa walimu zaidi ya 50 mkoani Shinyanga kwa ajili ya mafunzo atakayowapelekea kukuza mchezo wa riadha. Tuungane tena na Kasisi Costa kwa undani wa taarifa hiyo.
Mtazamaji wa Azam Sports, hapa ni katika dimba la CCM Kambarage ambako ufunguzi wa mafunzo kwa walimu wa shule za msingi na sekondari ya Kids Athletes yenye lengo la kutambua na kuibua vipaji mbalimbali kwa watoto wa shule za msingi na sekondari yanafanyika hapa, na kinachoendelea kwa sasa ni mazoezi maalumu kwa walimu hawa katika mkoa huu wa Shinyanga yenye lengo la kuwajenga kimwili na kiafya watakapokuwa wanatambua vipaji, lakini pia kutoa elimu sahihi ya utambuzi wa vipaji kwa watoto.
Tunaporudi kule, mafunzo ambayo mnaendelea nayo myazingatie kwa kila mmoja, ili hatimaye ikawe chachu tunaporudi kule mashuleni kuwafundisha watoto wetu wakayaige na kuyaenzi yale yote mliojifunza kimaisha darasani. Ndio maana anytime matokeo yako watafanya vizuri.
Lengo la mafunzo haya ni kuwapa ujuzi walimu wa shule za msingi na sekondari ambao kimsingi ndio wamekuwa wakiishi na kushinda na wachezaji wetu kwa muda mwingi zaidi kuliko tunapokuwa nao nyumbani.
Mafunzo haya yanafanyika katika mikoa minne ya Shinyanga, Tabora, Kagera pamoja na mkoa wa Kigoma.
Kozi hii ni nzuri, pia inaweza ikasaidia sana kupata wachezaji wengine ambao watakaotuwakilisha kwenye mashindano ya ndani na nje ya Tanzania.
Kutoka hapa katika dimba la CCM Kambarage mkoani Shinyanga, Kasisi Costa.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani, kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.